Kwa jina naitwa Richard Joseph Shilingi na ni mzalendo.
Kwa jina naitwa Renifrida Francis Sule, ni mzalendo.
Sisi kwa pamoja ni vijana wa Kitanzania tulioamua kutembea kwa miguu nchi nzima kwa lengo la kuhamasisha Watanzania juu ya jumbe tulizonazo. Ukiangalia tuna ujumbe unaosema hamasisha uzalendo ili tuinue na tuilinde Tanzania. Lakini pia tuna ujumbe unaosema sensa ya watu na makazi, jitokeze kuhesabiwa ifikapo mwaka 2022 mwezi wa 8 kwa maendeleo ya Tanzania. Lakini pia tuna ujumbe unaosema jiunge na bima ya afya ili kuepuka gharama za matibabu. Mungu ibariki Tanzania. Lakini pia tuna ujumbe unaosema tuepuke uviko 19, tuchanje kwa pamoja ili tuilinde Tanzania, kwani ugonjwa wa uviko umekuwa ni vita ya dunia, ni vita ya kila nchi, ni vita wa Tanzania. Hivyo serikali yetu imejiridhisha na chanjo, ndipo Watanzania tukaamua kuhamasisha juu ya kuchanja. Sisi ni vijana wa Kitanzania, tumejiandaa kuwa chachu ya Watanzania wenzetu kualika zote, kwa maana ya vijana pamoja na wazee, kwamba sisi tumetoka kwa ajili ya mapenzi ya nchi yetu ili tuweze kuwafikishia habari, kwa sababu Tanzania itajengwa na Watanzania wenyewe. Nasi kwa nafasi yetu ya pekee kabisa tukaamua kujitokeza kuijenga Tanzania kifikra kwa kutumia bango hili la kusukuma kwa mikono. Safari yetu ilianzia mkoa wa Shinyanga, wilaya ya Kahama, ndipo ilipozinduliwa mnamo tarehe 16 ya mwezi, mnamo tarehe 6 ya mwezi wa saba, ya mwezi wa 12, na tukaanza kutembea mnamo tarehe 7 ya mwezi wa 12, na tukatembea huu ni mkoa wa sita, kwa maana tulianzia mkoa wa Shinyanga, tukaenda mkoa wa Simiyu, Mara, tukaenda mkoa wa Mwanza, Geita, tukaingia mkoa wa Kagera, na sasa tupo mkoa wa Kagera, wilaya ya Karagwe, na tunaelekea mkoani Kigoma.
Nasi ni redio ya jamii tumeungana na vijana hawa ambao wanaendelea kuhamasisha masuala muhimu ya taifa letu la Tanzania. Wamefika katika wilaya yetu ya siku chache zilizopita na bado wanaendelea katika nchi nzima ya Tanzania. Tayari wamekwisha kuzunguka mikoa 6 na wanaendelea katika mikoa yote ya nchi yetu ya Tanzania. Hivyo tuendelee kuwaunga mkono na masuala ambayo wanahamasisha, tuhakikishe tunachanja chanjo ya uviko 19, tunashiriki katika zoezi la sensa ya watu na makazi ili pia taifa letu lipate idadi kamili, idadi sahihi na liweze kupanga bajeti stahiki katika kuhakikisha maendeleo ya taifa letu. Tuwatakieni kila la heri mnapoelekea Ngara. Tunaamini ni wawakilishi wazuri kwetu kama vijana, lakini wawakilishi vizuri kama taifa letu la Tanzania. Tuwatakie safari njema, na ninaombeni niwakabidhi t-shirt ambazo pengine mtazitumia njiani kubadilisha, kwa sababu tunajua mwendo ni mrefu bado kuja kumaliza nchi nzima.
Naitwa Abubakar Abedi, ni mkaaji wa Mushaki. Hii bango litasaidia kuhamasisha kwamba mtu aende achanje, si ndio? Na awe na nani hizi nani
Bima za afya.
bima za afya. Mimi tayari ninayo, mtoto wangu ni mfanyakazi ametolea bima. Shughuli ni nzuri nzuri sana, na hao vijana nawapongeza sana, nawapa na hela ya maji kidogo, waende wanunue maji njiani, kwa sababu kutembea na mguu Tanzania nzima ni kujitolea kweli. Hao vijana nawashukuru sana kwamba wamejitolea kwa hali hii. Mazuri itatokea matokeo chama wanaosikiliza. Kwa mfano mimi nimesikia kwenye radio Fadeco wanatangaza hao vijana, sasa kawia hao vijana nitawapataje? Sasa bahati nzuri napita barabarani na ukuta hapo barabarani.
Kwa majina anaitwa Edgar Riziki, ni mzaliwa wa huku Karagwe. Nimewiwa kusaidia kusukuma hili bango kwa sababu ni Mtanzania na ninajali nchi yangu, na kiukweli napenda Watanzania wengi kama bango linavyosema, kuwahimiza watu waweze kujitokeza kupiga chanjo Pamoja na sensa.